Leo kuna jambo nataka nizungumze na wewe ndugu msikilizaji ambaye unanisikiliza asubuhi hii ya leo. Yawezekana kuna changamoto ngumu sana ambazo unapitia, mimi sijui. Yawezekana kuna mambo mengi sana ambayo umepambania hayajatimia, mimi sijui. Yawezekana kuna vitu vingi sana vimekufelisha mpaka unajiona kwamba hauna thamani tena, umekata tamaa ya maisha. Hakuna mtu ambaye anasupport kitu unachokifanya, hakuna mtu ambaye yupo karibu yako. Mara nyingine unakumbuka wale ambao walikuwa wanajitoa kwa ajili yao, hawapo tena katika maisha yako. Nataka nikutie moyo ndugu yangu wewe ambao unanisikiliza, katika kipindi kama hicho inatakiwa uwe makini sana, kwani wengi wamepoteza ndoto zao, wengi wamepoteza matumaini yao, wengi wamepoteza vile vilivyopo ndani ya moyo wako kwa sababu ya kukata tamaa, kwa sababu ya kuona kile ambacho wanakifanya hakijaleta matokeo, kwa sababu ya kuona yale matumaini waliowategemea hayapo tena, kwa sababu ya kuona wale waliowaamini na kuwapenda hawapo tena. Nataka nikutie moyo, katika kipindi hicho inatakiwa uwe makini sana. Maumivu ambayo unapitia leo, changamoto ambazo unakutana nazo leo, zisikukatishe tamaa ukajiona kama hauna thamani. Kitu chochote ambacho kinataka kuja kuleta matokeo kwako lazima upitie maumivu. Lazima upitie maumivu ndipo uweze kufika kwenye mafanikio yako. Sasa wengi katika kipindi kama hicho wamekuwa ni watu wa kujiona kama hawana thamani. Wengi katika kipindi kama hicho wamekuwa wakijiona watu ambao wamekata tamaa. Nataka nikwambie ndugu yangu, Mungu aliyekuumba amekuumba kwa makusudi. Mungu aliyekuumba anataka uje utimize lile kusudi ambalo amekuumba nalo. Mungu anapomuumba mwanadamu, kila mmoja amemwekea kitu chake cha thamani. Ni lazima atumie akili kukifumbua ili uweze kufikia kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Sikiliza nikwambie, wakatishaji tamaa, maumivu, changamoto zozote ndizo ambazo zinakufanya wewe ufikie katika mafanikio yako. Asikudanganye mtu yoyote. Ni lazima upitie nyakati ngumu. Sema vijana wengi tumekuwa tunatamani mafanikio ya watu, tumekuwa tunatamani mafanikio ya haraka, tumekuwa tunatamani ukiona mtu anatembea na magari mazuri, amejenga nyumba nzuri, unatamani yale mafanikio ya haraka bila kujua kwamba yale mafanikio ya haraka yamekuja katika mazingira gani. Ni lazima ujitume kwa kile ambacho unakifanya, ni lazima upitie changamoto, ni lazima upitie. Hakuna kitu ambacho kinakuja kirahisi. Mungu ameshakupa mbinu. Mbinu kubwa ya wewe ili kufanikiwa ni kumuomba Mungu, ni kumuomba Mungu na kutekeleza yale Mungu ambayo anataka. Mali na dhahabu ni vyake yeye Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo ndugu yangu, usikate tamaa, ufocus kwenye kile ambacho unakifanya na muamini Mungu atakwenda kufungua milango ya mafanikio katika maisha yako. Acha wakuseme,